Mtazamaji wa TRC Reli TV, ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya. Bado tunaendelea kuangazia mradi wa uboreshwaji wa reli ya kati, na leo tuko eneo la kilomita 229 kutoka Dar es Salaam, na hapa ni mkoani Morogoro, eneo la Mazimbu. Kama unavyoona nyuma yangu, shughuli bado zinaendelea, vijana wapo katika kazi kuhakikisha kwamba reli ya kati inakuwa katika viwango ambavyo vinahitajika ili kuleta ufanisi zaidi katika usafirishaji wa abiria, lakini pia vile vile safari za treni za mizigo.
Kwa jina naitwa Mhandisi Felician HA. Ni mhandisi msimamizi wa huu mradi wa TRIP Package A Lot 2, ambapo Lot 2 Package A inaanza kuanzia station ya Ngerengere mpaka station ya Kilosa. Kwa sasa hivi kazi kubwa ambazo zinaendelea ni utandikaji wa reli mpya ya paundi 80 ambapo tunatoa paundi 60, ambapo sasa hivi tuko kwenye kipande cha Mazimbu kuelekea kipande cha Mkata. Na pia kazi kubwa ambayo zinaendelea pia ni urekebishaji wa mitaro kwa ajili ya drainage tunaita, lakini pia kazi ambazo pia tunaendelea kuzimalizia zingine ni ukarabati wa madaraja na makaravati mbalimbali. Kwa kweli sasa hivi kazi zinaendelea vizuri kama mnavyoona katika kazi inayoendelea ya utandikaji wa reli, na spidi kidogo inazidi kuongezeka siku inavyoenda. Tuna takribani vijana walioajiriwa 280 ambao wanashiriki katika kazi hizi mbalimbali.
Leo tutakuwa tukiangazia faida mojawapo ya mradi huu wakati wa utekelezaji, ambapo ni faida ya ajira ama namna gani inaweza kuwakwamua wazawa. Karibu twende tukazungumze na vijana ambao wanafanya kazi katika mradi huu.
Faida nyingi ambazo nimeweza kuzipata. Faida ya kwanza, napata kipato kupitia kazi hii. Faida ya pili, tunapambana kuitetea nchi yetu kama Watanzania. Kiukweli wakati naanza hii kazi sikuwa na utaalamu wa aina yoyote, lakini nimeanza kama leba wa kawaida, lakini sasa hivi nimepambana kuhakikisha kwamba yale majukumu ambayo napewa nayafanyia kazi kwa usahihi mpaka nimekuwa kiongozi. Kifupi, serikali iko vizuri, rais yuko vizuri. Cha msingi ni kuendelea kujitambua sisi kama Watanzania kwa ile miradi ambayo anaianzisha kuweza kufanyia kazi kwa uweledi mkubwa.
Mradi nimefanya kazi ndani ya mwaka na miezi 4. Nimepambana, nimenunua uwanja, mambo sio mabaya sana kwenye hii nafasi. Nimepambana, mimi fani yangu ni mechanics, kutengeneza mashine. Maskaveta na vijiko yote mimi anachomoka. Mambo ya familia, watoto wanaenda chooni tu inakuwa hamna shida. Shule wanaenda haina shida.
Ujuzi ambao nimepata kupitia mradi huu, nilikuwa sijajua ni reli inafungwa vipi, slipa zinakaa katika distance ipi. So vyote hivyo nimevifahamu kupitia kazi hii, na namna gani kokoto inawekwa kwenye reli, labda ikishatolewa ile inarudishwa upya inawekwa vipi, naelewa. Kuna vitu ambavyo havihitajiki kurudishwa, labda ikishatoka hiyo reli au kokoto. Vyote hivyo vipo nimevijua kupitia kazi hii. Ujuzi nilioupata, endapo nitaendelea kudumu kwenye kazi hii, labda baada ya kampuni hii kuwa imemaliza hii project, naweza nikautumia endapo nitapata nafasi ya kuendelea kubaki katika kuitumikia reli.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni matumaini yangu kuwa umeona kazi inavyoendelea na ni kwamba kazi hailali hapa. Tutahakikisha kwamba reli ya kati inakuwa katika viwango ambavyo vinahitajika. Na mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba shughuli hizi zote zinafanyika kwa uangalifu wa hali ya juu pamoja na tahadhari. Na kama unaweza kuona mbali kidogo kule kuna kitambaa chekundu. Ile ni tahadhari ambacho ni kitu ambacho kinawekwa mita 800 kutoka eneo ambalo kazi inafanyika.
Na lengo hasa ni kuweza kumjulisha dereva wa treni kama ambapo treni itatokea. Nikukumbushe tu kwamba shughuli hizi zinaendelea, lakini pia safari za treni zikiwa zinaendelea. Kwa hiyo pale ambapo treni itakuwa ikitokea, ikihitaji kupita, basi dereva ataweza kufahamu kwamba mbele kuna shughuli zinaendelea, kuna kazi inaendelea. Na kabla ya kitambaa kile ambacho nakiona, kuna kuwa na kibao ambacho kinamwelekeza dereva kupunguza spidi ama mwendo kasi, lakini baada ya hapo kuna viashiria vingine ambavyo vinamtahadharisha dereva kwamba mbele kuna kazi inafanyika, ikiwemo vilipuzi. Na mtazamaji, tunapozungumza paundi 60 ambayo inaboreshwa ndio reli kama hii ambayo unaiona, na pembeni yangu hapo unaweza ukaona hiyo ndio paundi 80 ambayo ni maboresho ambayo yatakwenda kufanyika. Kipande hiki baadaye kitakwenda kufanyiwa ukarabati kama ambavyo umeona eneo ambalo kazi zinafanyika. Kutoka hapa eneo la Mazimbu mkoani Morogoro, kilomita 229 kutoka Dar es Salaam. Jina langu ni Hemed Mohamed, TRC Reli TV.